Pride.
Jina langu naitwa Anna Pius Shiroti, diwani wa viti maalum tarafa ya Samuye, natokea kata ya Mwamala. Swala la kufunga zahanati kwa kweli ni changamoto kubwa, maana wananchi sasa wamekuwa na shida. Mtu anaumwa uchungu usiku, matokeo yake anaingia kwa diwani, mtu wangu anaumwa. Sasa wewe kama diwani huna utaalamu wowote, wakati mwingine unamuelekeza aende kwenye kituo cha afya Samuye au zahanati iliyoko kijiji jirani kilichopo Mwamala. Kwa kweli kufungwa kwa zahanati ni changamoto kubwa. Sasa ina wiki 3 kutokana na nesi kukaa peke yake mwaka mzima amekaa peke yake. Alikuwa anaomba likizo, tunamkatalia. Mwisho wa siku ameomba likizo kimya kimya, tumeshtukia tu ameshaomba likizo, zahanati imefungwa haina mtumishi. Wananchi wanasafiri umbali wa kilomita 3-4 kwenda zahanati iliyoko kijiji jirani. Hatua ya kwanza tumekaa kama ODC. Mheshimiwa diwani wa kata, mimi diwani wa viti, mheshimiwa diwani wa kata tulikaa kwenye ODC, lakini bado tumeongea mno na DMO, mganga mkuu wa wilaya. Lakini anatuahidi baada ya wiki moja tunawaletea nani? Mtumishi. Na mpaka kufikia leo imebidi sasa tuseme kwenye kikao kwa kweli.
Mwenyekiti, kama nilivyosema, zahanati ya Bugogo ilikuwa na watumishi wawili, ambapo mganga mmoja ambaye alikuwa mkuu wa kituo akafariki, akabaki muuguzi mmoja ambaye naye akapata changamoto za kifamilia akawa ametoka. Lakini sisi kama halmashauri tuko kwenye mpango wa kupeleka mtumishi mwingine, na watumishi tunawategemea zaidi ni hizi ajira mpya zilizotoka. Lakini pia tunaona namna nyingine ya kufanya kabla ya ajira mpya ili tupeleke mtumishi mwingine, japokuwa tulikuwa tuna changamoto ya fedha za kumlipa, lakini tutapeleka mtumishi pale. Nafikiri mpaka kufika wiki ijayo tutakuwa tumeshapeleka mtumishi mwingine.
Binafsi naweza kusema nimelichukua. Kwanza sio jambo zuri, kwa sababu kama serikali imewekeza fedha, imejenga zahanati, lakini pia umesikia pia na wananchi na wenyewe waliweka nguvu zao, zahanati imejengwa, lakini pamoja na kujengwa zahanati imesajiliwa, zahanati ikafunguliwa, ikapelekewa watumishi. Kwa bahati mbaya, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, tumesikia mganga wa zahanati ile alifariki dunia, lakini yupo mtumishi mmoja naye nimeambiwa naye ana dharura iliyopelekea zahanati ile kufungwa, kitu ambacho hakileti tafsiri nzuri kwa watumiaji wa zahanati, kwa maana ya wananchi, lakini na mtu yoyote akisikia. Kwa tafsiri hiyo sasa, kama ambavyo DMO ameahidi, manake ahadi ni deni, lakini na mimi napigilia msumari kwenye ahadi kwamba ifikapo Jumatatu ya tarehe 1 mwezi wa 5 kwamba zahanati ile itafunguliwa, kwa maana ya yule mtumishi aliyekuwa na dharura atakuwa amerejea, lakini mbali ya kwamba hajarejea, ameelekezwa yeye mwenyewe DMO kama hana mtumishi mbadala wa kwenda kufungua zahanati, natarajia Jumatatu na mimi nitakuwa ni mmoja wa kwenda katika zahanati hiyo, nitamkuta yeye amefungua zahanati na huduma zinaendelea.
Ni jioni Jumatatu, umemaliza kazi, umechoka, unachowaza ni kimoja tu.
Nirudi sasa nyumbani nipumzike, maana kwa uchovu huo hata dada sizitaki.
Unacheki mfukoni, una buku 5 tu.
Hii itatosha kweli kuita bajaji?
Unachukua simu, ukicheki kwingine kote wanadai buku 6.
Jamani, mbona wao wana bei hivyo?
Mara unacheki Chapride, unakuta imelenga mle mle, una request inafika, na kwa usalama uliozidi viwango unafika mpaka nyumbani. Kwa sababu ya Chapride, siku yako imeisha vizuri bila stress. Utaacha kuita Chapride tena kesho. Download application ya Chapride kupitia Play Store au App Store ufurahie usafiri wenye gharama nafuu kuliko wote Tanzania.